What's up, mdau wa maendeleo, karibu kwenye Kilimo Connect, your number one digital guide ya kilimo biashara hapa hapa Huru Digital. Leo tunachambua Green Gold, zao la maharage. Je, unajua kuwa ndani ya siku 90 tu eka moja inaweza kuweka on another level ya kifedha? Let's break it down. Kila kitu huanza na proper planning. Kwa eka moja utahitaji quality seeds ama mbegu bora kiasi cha kilo 30 mpaka kilo 40. Aina kama ya soya au njano, njano ya gololi ni best choice kwa soko la sasa, of course, yeah. Ile maharage ya njano ya gololi ile kama unayoona kwenye screen yako muda huu. So make sure shamba lako limepata maandalizi mazuri, nafasi ya kupanda, hiyo ndo msingi kabisa, hiyo ndo key point. Tumia sentimita 50 kwa 10, zingatia kodi hiyo hapo. Wakati unapanda acha nafasi sentimita 50 kwa sentimita 10 ili kupata maximum population ya mmea na kuzuia magonjwa. Tupate mchanganuo like kwamba unaweza ili uweze kurun hii project kitaalam kabisa. Hii hapa sasa ndio estimation cost kwa eka moja. Hapa tunaanza jambo namba moja kabisa ambalo ni kukodi na kulima. Tunasema kwamba ile land and preparation, au sio? Tunashuku kwamba shamba hapo umekodi. Kwa hiyo maandalizi ya kukodi shamba, kulima, kuliandaa vizuri kila kitu, tuweke maximum kama vile 250,000 hivi, 250K T shillings, au sio? Alafu quality seeds tunaongelea hapa mbegu bora. Tunashumu kwa zile ambazo nilikwambia kilo 30 au 40 tunapata kwa 140,000. Sawa eh? Tunakuja kwenye fertilizers na pesticides ambazo hapa tunaongelea mbolea na dawa. Hapo tunaweka maximum 300,000. Tukiongelea leba sasa tunaongelea vibarua. Hapa kwenye vibarua tunaongelea kuhusu kupiga dawa, habari ya palizi na kila kitu. Tunaweka hapo almost 150,000, au sio? So hiyo inakupa total investment ya takriban kama vile 850,000 hivi, ambayo hiyo ndio maximum. Vipi, unaogopa? Ah, itishi bwana. Ngoja uone return investment yako ambavyo itakavyokuwa tukija kwenye faida ya kilimo hiki cha maharage. Okay, let's count this. So baada ya miezi mitatu ya kufanya kazi hii, miezi mitatu ya hard work. So tunaongelea hapa work hard, pray hard. After 3 months tunapata muda wa kuvuna sasa. Shamba lililotunzwa vizuri kutokana na mchanganyiko ambao tumeweka linapata wastani.